Qala al-Hasan al-Basri, mwanachuoni Hasan al-Basri kwenye aya hii amesema, laisa al-imanu bitamanni, imani ya mtu haipimwi kwa mujibu wa matumaini yake, vile anavyotamani mwenyewe. Walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini imani ya mtu ni ile ambayo imethibiti, imekitishwa vyema moyoni na ikathibitishwa, ikatafsiriwa imani ya moyoni na matendo mema. Anapoamini mtu hii kheri, hili na jambo jema, imani moyoni mwake ndo ilimo. Athari ya imani yake, lile jambo jema huwa analifanya, halidharau. Na anapoamini mtu moyoni mwake hili jambo ni dhambi, lina madhara, imani mahala pake moyoni, lakini tafsiri ya kilichoko moyoni, humuoni muumini kwenye jambo ambalo ni dhambi. Alichokiamini anakitendea haki yake kwa kitendo. Hii ndio imani. Laisa liimanu bitamanni, imani haipimwi kwa matumaini ya mtu aliyoyaweka moyoni. Walakin ma waqara fil qalbi, lakini imani ni ile iliyothibiti, iliyokitishwa vizuri moyoni, wasaddaqahu al-amal, halafu ikasadikishwa na matendo ya mtu. Kaamini kitu moyoni, halafu kile anachoamini anakipractice kwenye uhalisia wa maisha yake. Huyu ndo mu'min anayepata thawabu kwenye mambo yake. Sio wewe mu'min halafu unakutikana kwenye vijiwe. Ndo wale walioambiwa na aya tulizozisoma, lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimemili kwenye lahu tu, pumbao tu. Anatia udhu kwa ajili ya kusali, anazungumza gemu ya Ndondo Cup, sijui kuna nyingine inaitwa yamle yamle, kuna nini, tumewalaza jana, si uliona kazi yetu? Anatia udhu hapo, ndo anataka kwenda kusali. Moyo haumo kabisa kwenye ibada, yuko kwenye mambo yake, alafu bado anajisifia yeye ni muumini, anatarajia pepo. Amali za Allah hazifanyi vizuri. Muumini moyo wake uko safi, na kilichoaminiwa na moyo anakithibitisha kwa vitendo. Huyu ndo ana haki ya kusema, na huwa hajipasishi muumini. Hata akifanya hayo mema anakuwa yuko baina ya khaufin wa rajai, sijui nimepatia au nimekosea, sijui Allah kakubali kazi yangu au kaikataa. Muumini anakuwa hivyo. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwabudu Mola wao hali ya kuwa nyoyo zao zina simanzi, sijui nimepatia au nimekosea. Upande mmoja ana hofu wa kwamba alichofanya labda hakikukubaliwa, na upande wa pili ana tamaa, huenda Allah akanisamehe kwa udhaifu wangu. Yuko hivyo baina baina. Mtu akijipasisha akajitakasa akasema yeye peponi ndo keshaingia, wengine akawafungia mlango, anasema fulani hana toba yule. Wewe ndo unayekubali toba za viumbe? Fulani yule haendi peponi, wewe ndo ulokabidhiwa daftari la wanaoingia peponi. Manyago matupu. Kwa hiyo mambo ya rehma na fadhila za Allah na thawabu za amali hazipatikani kwa sababu ya matumaini ya watu ya ovyo. Inna qauman, Hasan al-Basri kasema maneno yake na yakamilisha, laisa liimanu bitamanni, imani haipimwi kwa tamaa ya mtu anavyotamani moyoni mwake, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini imani ni ile ambayo imetulizwa, imetunzwa moyoni, ikasadikishwa na matendo. Wa inna qauman, na hakika kuna baadhi ya watu, alhatuhumul amani, matumaini yao yamewatumainisha, yamewapa ilhamu, wanatamaa, hata kharaju minad dunya, mpaka ukafika muda wametoka duniani. Yani wanaishi kwa matumaini tu, hawatendi vizuri, lakini wana matumaini. Ndio wale watakaokuja siku ya Kiyama wakaulizwa fima kuntum, wakasema sisi tulikuwa tunamdhania Allah kheri tu. Mlikuwa mnamdhania kheri, lakini hamkutenda kheri.
Basi dhana yenu imekupelekeni pabaya. Kwa hiyo wanakaa na matumaini hata kharaju minad dunya, mpaka unafika muda wa kufa mtu, maisha yake, umri wake umeisha, anaondoka duniani, wala hasanatan lahum, hawana jema walilolifanya. Sifa walikuwa nazo, wamejisifu sana, wametamba kwenye watu wengine, lakini wameondoka duniani hawana jema. Maana hata kama aliingia msikitini kuswali, swala zake mbovu mbaya, hazina kiwango, na yeye mwenyewe alikuwa hajui hivyo, yeye ndo anaona nishaswali imetoka hiyo. Kafunga Ramadhani, funga zake zote mbovu, na mwenyewe muda wote akifunga anajipasisha tu niko sawa, alikuwa haangalii miko ya funga, kafunga chini ya kiwango. Kenda hija kuhiji, lakini hija yake nayo kama kaenda picnic tu kutembea, au kafanya religious tourism. Karudi hija yake ina kasoro na mwenyewe hajui, lakini anabaki wewe mimi nita alhaji, yani anang'ang'ania jina. Kaenda kule, akirudi tena huku shida. Mimi mtu kama hajaniita alhaji sitikii. Sasa wewe ukiitwa alhaji ndio umepata faida gani? Lakini hukuzingatia kama hija yako ulihiji ndivyo au sivyo. Mambo yote kafanya, lakini yalikuwa yako chini ya kiwango, hakufanya vizuri, lakini matumaini alikuwa nayo mengi moyoni. Waqalu, halafu watu kama hawa watasema, nuhsinu dhanni billahi, sisi siku zote tunamdhania Mungu vizuri, tunamdhania vizuri Mola wetu. Kwa hiyo wamebaki na ile dhana tu, matumaini tu, lakini kwenye utendaji wabaya, wabovu, hawatendi vizuri, hawatendi kwa kiwango. Wakadhabu, wakisema tulikuwa tunamdhania Allah vizuri, wakadhabu, watakuwa wamesema uongo. Lau ahsanu dhanna, kama wangekuwa na dhana nzuri kwa Allah, lau ahsanu dhanna bihi, kama wangemdhania Allah vizuri, la ahsanu al-amala, wangelitengeneza na amali zao wakamfanyia Allah vizuri pia. Wewe unamdhania Allah vizuri moyoni, halafu unamtendea mabaya kwenye tabia yako mpaka unakufa. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo kwenye dini pia kunahitajika efficiency, ufanye mambo yako kwa ufanisi. Allah ndo anapenda, sio unavuruga vuruga halafu ukabaki na mdomo mpana kujikweza, kujitanguliza peponi, wengine ukawapigia mstari ukaambia yule siye, yule siye. Wewe umejipasisha mwenyewe, hujapasishwa. Mtu hupasishwa, hajipasishi mwenyewe. Laisa biamaniyikum, hazipatikani thawabu za akhira za amali za watu kwa mujibu wa matumaini yao, wala amani ya ahli alkitab, wala hazipatikani kwa matumaini ya watu wa kitabu. Man ya'mal su'an yujza bihi, atakayefanya maovu hata nyinyi waumini atalipwa maovu yake. Allah ndo anasema hivyo, kawaambia wale waliotambiana pale, man ya'mal su'an, atakayefanya ovu lolote, yujza bihi, atakuta malipo ya ovu lake. Ai, maana yake man ya'mal su'an wa sharra, atakayefanya uovu katenda shari, yanalu aqibahu, yanalu iqabahu ajilan wa ajila, atapata matokeo ya uovu wa kazi yake duniani na akhera. Kuna mistakes nyingine tunafanya, athari yake ikatukuta hapa hapa duniani. Ndio hiyo ajilan, hapa hapa duniani unaanza kuona matunda ya kazi yako, kama alivyosema Allah kwenye Suratu Rum, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, yanadhihiri maharibifu, ufisadi unajitokeza nchi kavu na baharini. Nyinyi mnaona mambo hayaendi sawa, nchi kavu na baharini, najua hapa pana maharibiko. Lakini ufisadi wowote, maharibiko yoyote mnayoyaona, bima kasabat aidi nas, sababu ni dhambi zilizochumwa na mikono ya watu. Watu hufanya mambo, matatizo yanayojitokeza kwa walichofanya yakadhihiri.
Bado wako hai hapa hapa duniani. Bima kasabat aidi nas. Any mistakes, makosa yoyote mnayofanya, athari yake mtaiona. Yani kama watu wangekuwa wanaishi kwa mujibu wa dini kama walivyoagizwa, tungeishi hapa duniani kama tushafika peponi, pasingetokea maharibiko yoyote, kwa sababu Allah hakosei, haelekezi jambo lisilo na maslahi. Lakini sisi ndo tunaotengeneza matatizo kwa sababu ya kukosea kwetu na kutokufuata utaratibu. Ndio maana tunaona shida hizi na zile, hizi na zile. Bima kasabat aidi nasi, shida zenu hizi ni kwa sababu ya chumo la mikono ya watu. Watu wenyewe ndio wamesababisha. Allah uwezo wa kuzuia huu ufisadi anao, lakini anasema huuachia udhihiri muone. Kwa nini? Liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, kwa sababu ya athari ya maovu yao yatajitokeza yawaguse, ili Allah awaonjeshe wenyewe binadamu. Liudhiqahum, awaonjeshe wanadamu, bibadhi ma dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Liudhiqahum nini tena eh? Halafu walaallahum yarjiun, akuonjesheni baadhi tu ya ule ubovu, ubaya, ufisadi mlioufanya, athari yake ndo hii ndogo tu. Mkiona ile athari na mkajua, mkarealize tulikosea mahala fulani, ili mrudi mufate utaratibu, pakutubia mtubu, pakuomba msamaha muombe msamaha, yale yasiyotakiwa muache, mfuate utaratibu. Ndo lengo la Allah kukupeni punishments ndogo ndogo kama hizo. Kwa hiyo hapa amesema, anasema mtu mimi nimeishi kwa kumdhania vyema Allah, wakati kasema uongo, hakumdhania vyema Allah. Kama angemdhania vyema angetenda na mema yale anayoyataka Allah. Man ya'mal su'an yujza bihi, mtu atakayefanya uovu atalipwa tu uovu wake. Bimaana man ya'mal su'an wa sharra, mwenye kufanya uovu kufanya shari, yanalu iqabahu ajilan au ajila, atapata adhabu yake hapa duniani au akhera. Kama hakuiona hapa, anakokwenda ataona adhabu ya uovu aliofanya, lazima alipwe, atalipwa tu. Na akishalipwa kwa mujibu wa uovu aliofanya, wala yajid lahu, wala hatompata. Yani huyo mtu aliyefanya uovu akalipwa, la yajid lahu, hatompata min duni llahi, ukimwacha Allah. Akifanikiwa kuelekea kwa Allah, Allah anaweza kumsefu, kumwokoa. Katumia zile fursa, katubu mapema, kaomba msamaha, huyu yuko salama, kwa sababu Allah ndiye anayeomba msamaha na ndiye anayesamehe peke yake, sio watu. Mtu ukimkosea dogo hakusamehe, lakini Allah anapenda kusamehe, anawapenda wenye kuomba msamaha. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda watu wanaokosea alafu wakatubu wakarudi kwake, na anawapenda wanaojiweka wasafi. Anajitahidi mtu aishi bila ya kufanya makosa. Allah anampenda mtu kama huyo. Kwa hiyo kama unataka upendwe, hebu jipambe na hizo sifa za wanaopendwa. Tubia ukikosea, omba msamaha kwa makosa madogo madogo unayofanya, halafu jitahidi ukimbie kufanya makosa yanayoepukika, usifanye. Allah atakupenda. Kama sio Mwenyezi Mungu, kama sio Allah, hampati mwingine yoyote yule waliyan atakayetawalia shauri lake, kesi yake. Ukimkataa Allah, humpati mwingine wa kwenda kuwa walii wa kesi yako. Wala nasira, na ukimkataa Allah humpati mwingine atakayekwenda kukunusuru na adhabu ya Allah. Muamuzi ni Allah, akisema nimekusamehe, wewe uko huru. Allah ushamkataa, atakayekwenda kusema na Allah huyu msamehe nani? Kazungumza vizuri, Wala yajid lahu, aliyekosea akatiwa hatiani na makosa yake hawezi kumpata min dunillahi, ukimwacha Allah. Allah pekee ndo akutegemewa. Ukimwacha Allah hampati mwengineo waliyan, atakayekwenda kuwa ni msimamiaji wa kesi yake, wala nasira, wala hampati mwengineo atakayekwenda kumnusuru na maamuzi mabaya atakayohukumiwa huko. La yajid man yahfadhuhu au yansuruhu min adhabillahi, maadamu Allah kamkataa, hatompata mwingine yoyote atakayemuhifadhi, yani akamlinda na matokeo mabaya, au atakayemnusuru kisha hukumiwa adhabu akasema huyu nitamsefu asiende kutumikia adhabu. Hayupo mwingine. Wewe umeumbwa, lazima umfahamu muumba wako na uamiliane naye. Ukimkataa hupati mwingine tena wa kukunusuru. Tumika utakavyotumika, waabudu utakao waabudu, madamu umemkataa Allah. Allah ndo aliyeimiliki siku ya malipo mwenyewe peke yake. Yauma la yamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Hiyo ni siku ambayo mtu hawezi kwenda kumsaidia mwenziwe chochote. Kesi zote za akhera zitakuwa chini ya maamuzi ya Allah peke yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo Allah alivyomalizia kusema, la yajid man yahfadhuhu wa yansuruhu, aliyekosea akenda na makosa yake mbele ya Allah hatompata wa kumuhifadhi na kumnusuru min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah. Waman ya'mal min as-salihati, na yoyote atakayefanya katika yale mema, min dhakarin au untha, mtendaji mema huyo awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, na katenda mema yake hali ya kuwa ni mu'min. Anayetenda mema hata kama Allah kayaamrisha akawa si mu'min, hana imani, mema yake hayana manufaa kwake. Aamini kwanza, chini ya imani ndo atapata package ya kuhifadhia mema yake atakayoyakubali Allah kuyadhaminia malipo. Kwa hiyo mtenda mema awe mwanamme au mwanamke, na wakati anatenda mema yake awe ni mu'min tayari. Maana yake waman ya'mal al-a'mala saliha, na yoyote anayefanya amali njema, sawaan kana dhakaran au untha, sawa sawa mtendaji huyo awe mwanamme au mwanamke, sote ni watumishi mbele ya Allah na tumekabiliwa na siku ya malipo. Mwanamme yupo hapa kwa ajili ya ibada na mwanamke yuko hapa kwa ajili ya ibada. Tenda ibada zako vizuri, mbele kuna ukaguzi na malipo. Kwa hiyo atakayefanya mambo yake vizuri, awe mwanamme au mwanamke, bisharti imani, lakini afanye mambo yake mazuri kwa sharti ya kwamba awe ni muumini mzuri, kaamini sawa sawa. Faulaika, watu hawa walioamini na wakatenda, yadkhuluna aljannata, hawa ndio watakaoingia peponi, wala yudhlamuna naqira, wala hawatadhulumiwa hata punje. Yani faulaika, watu hao walioamini na imani yao ikathibitishwa na vitendo vyema, yudkhiluhumullahu aljannata, hawa ndio ambao Allah atawaingiza peponi. Wala yunqasuna shay'an haqira, wala hawatapunjwa hata kitu kidogo, kitu kitwevu, min thawabi a'malihim, kwa mujibu wa thawabu ya amali zao. Kama walitenda walichotenda, vile kinavyostahiki kulipwa ndivyo watakavyolipwa, hawapunjwi, hawadhulumiwi hata kidogo. Kaifa la kaifa, vipi? Kaifa la, vipi wasipunjwe? Walmajazi, hii kaifa la walmajazi. Arhamur rahimin, Allah ni mwenye rehema kuliko wenye rehema wote. Allah ana huruma kuliko wenye huruma wote. Itakuwaje awapunje viumbe wake waliojitahidi baada ya imani yao kutenda vizuri? Wa innama qala wa huwa mu'minun, Kwenye aya Allah kaweka maneno wa huwa mu'minun, kafanya mema hali ya kuwa ni mu'min. Hiyo wa huwa mu'minun maana yake liyubayina, ameweka maneno hayo kubainisha anna ta'ata la yanfa'u min duni al-iman, matendo ya taa hayatakuwa na manufaa pasipo na imani. Kafiri akifunga itakuwa anajaribu tu, hawa kweli ndo wanashinda kutwa bila ya kula hawa, anajaribu na yeye. Siku moja ikifika saa 6 asema leo imenishinda, nitajaribu tena na kesho. Lakini akijizoesha mwisho anazoea. Umefahamiana eh? Lakini kafunga hali ya kuwa kafiri, hamuamini Allah, hamuamini mtume, haamini siku ya malipo, haamini malaika, habari zile za imani yeye hana, lakini anafanya yale mema yaliyoagizwa. Ana mali, akaona yeye kama hobi, kwa nini fulani chumo lake pato lake dogo kuliko mimi, anatoa anawapa maskini, mimi ni tajiri sana kuliko yeye na mimi nitatoa. Huyu akitoa inakuwa ni msaada wa kibinadamu tu, haitwi zaka wala haitwi sadaka. Alichokitoa hanufaiki nacho kwa malipo ya akhera, kwa sababu tu hana imani. Umefahamu hivyo eh? Kwa hiyo kafiri akifanya yale mambo anayoyafanya waumini kwa ajili ya kumtii Mola wao, huyu kafiri ni kwa sababu yeye hamuamini huyo Mola. Kwa hiyo aliposema wa huwa mu'min ni msisitizo, ni sharti. Huyu anayetenda mema, anayetarajia kuja kulipwa kesho, shote awe mu'min, zikamilike kwake sharti za imani, ndipo kazi zake, amali zake zitakuwa zina manufaa. Anna ta'ata, hakika ya taa, la tanfaa, haina manufaa kwa mwenye kuifanya, min duni limani, pakikosekana imani. Kwa leo inshallah tuwekee hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata, kwenye aya zinazofuata biidhnillah.